Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na episodi yetu ya tatu. Tuko dalili 12 zinazothibitisha mwanamke huyu anakupenda kwa dhati kibibilia. Tulikuwa tunaendelea na ule mstari wetu wa Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 na ule wa 23. Tunaona Mungu anasema si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamtengenezea msaidizi wa kufanana naye. Na baadaye akasema huyu ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama zangu, naye ataitwa mwanamke. Akampenda. Mstari wa 24 anasema mwanamume atamwacha baba na mama yake na kuambatana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumepita maeneo mbalimbali yanayotengeneza zile dalili kama tulivyokwenda kuangalia kwenye episode ya pili, zinazotokana na mtengenezo wa kimwili. Kwa hiyo upendo wa kweli, watu wa Mungu, hautokani na kuchagua kwa akili. Ni msukumo wa ndani ambao uliumbwa na Mungu mwenyewe. Sasa ziko dalili ambazo zifuatazo ambazo zimejengwa katika hatua kubwa tatu. Hatua ya kwanza ni zile dalili za ndani za kibiolojia au za kiafya na kimwili. Hatua ya pili ni dalili za akili na kihisia au za kisaikolojia, na dalili za tatu ni tabia na dhamiri ya ndani ndani ya mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi dalili ambazo mwanamke hawezi kutambua kwamba anazo ni kitu kinachotokea tu, ni pale anapoweza kumtazama anayempenda hata kwa kumwibia kwa muda mrefu. Unaona anatazama chini chini namna hii. Na ndio maana unaweza kukuta wakati mwingine mtu na mtu akiongea, mwanamke anayempenda utaona anajifanya kama atazami, anakunja kunja vidole, anauma kucha, lakini anamtazama kwa jicho penu. Wakati huo hata zile lenzi za macho yake na zenye zimepanuka zaidi, kama utampima utaona ile lenzi sio yeye ametengeneza, ni ile chemistry iliyo ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo utazamaji huu wa muda mrefu, anakutazama kama anakuibia hivi, anakutazama, ni ile nguvu ya msukumo wa kile kilicho ndani yake kinachoonesha, haleluya, mvuto mkali unaotolewa na ile chemistry tuliyosema ya dopamine. Dopamine ambayo kazi yake inazalisha furaha na inaleta shauku ndani ya mtu kuona anapaswa kukaa na mtu huyu kwa muda mrefu. Haleluya. Na anapokutazama vile, ndani ya ufahamu wake na akili yake, anakutazama kwa lengo la kukutamani uwe sehemu ya maisha yake katika maisha yake. Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni ile hali mwanamke anapompenda mwanamume anatamani kumgusa, anatamani tu apate. Anaweza kukuta hata umepita pale ukashangaa amekutengeneza shati, hili shati limekaa, kumbe alitamani, kwa sababu anapogusa kule ndani anasikia burudani, anasikia burudani, anasikia kuna agano la kuunganika ambalo linatokea katika kukugusa tu, lakini ni kwa yule anayempenda. Ndio maana mwanamke mwingine akiguswa na mtu mwingine anaweza kuwa mkali, ataka kufanya kitu kibaya, lakini akiguswa na yule ambaye ndiye halisi, unashangaa kapoa kama kondoo. Ndio maana hata wanawake wakali wanaolewa pia, ni kwa sababu ni kupenda ni mfumo wa kimaumbile, na sio kupenda huku kwa mambo mengine. Kupenda kunakoleta kwenda kwenye agano la kindoa. Na katika kule kutafuta kukugusa kwa hiari, ndio anatafuta visingizio. Sasa pale ni ile kemikali ya oxytocin inaachilia kuungamanisha, kuunganisha. Kazi yake ni kuunganisha hii. Anapokugusa ndani yake anaona kama radi inapita, anajisikia utulivu, anasikia kuburudika. Bwana Yesu atusaidie sana. Hili sio jambo la kiakili, ni jambo ambalo linaamrishwa ndani yako na ile program ya upendo ya kimaumbile ambayo inatafuta kiambatanisho cha kina, inatafuta uaminifu na uhusiano wa kudumu. Dalili ya tatu, mwanamke anapompenda mwanamume, mwelekeo wa mwili wake, lugha ya mwili sasa, lugha ya mwili saa zote, hata kama anaongea na mwanamke, mwanamume mwingine ama mtu mwingine, mwili wake unaweza ukashangaa kifua chake amekigeuza kule kwako. Unashangaa anaongea huko lakini anakutazama. Miguu yake badala ya kutazama anakokwenda ni sio yeye, ni nguvu ya uambatanisho katika ile program ya upendo iliyowekwa na Mungu kwa ajili ya kumtafuta mwenza wa maisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Usifikiri Hajifanyishi. Pale ndio unashangaa ile nani tabia za kimwili, mara kacheka kidogo, mara kamwemwesa, mara kakufinyia jicho. Sio yeye, anasukumwa. Nimesema upendo wa kweli ni nguvu ya kimaumbile, program maalum ambayo imekuwa installed na Mungu kwenye mwili wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo anapoongea na wewe unashangaa, anatamani hatua zake, miguu yake itazame kwako, anatazama. Naona hata kama anatazama na wengine, kwa sababu anasukumwa na ile nguvu ya program, kwa sababu pale kwako imepata mahali pa kutulia, na kwa sababu imeona usalama, na kwa sababu imeona ndio kituo makini cha kupata. Pale ndipo anapoona kuna priority alignment, pale ndipo anaona iko hiyo kitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la nne, hiyo nimekwambia ni lugha ya kimwili ya biological. Mtu anayekupenda kwa dhati anakuwa anaiga matendo yako hata yeye bila kujua. Kama wewe unapenda chakula hicho, utashangaa na yeye anakipenda. Kama wewe unataka hiki, utashangaa na yeye anataka. Kwa sababu kuna nguvu inayowaunganisha. Usije ukaanza kukemea kwa jina la Yesu, hapana. Hawezi kuzuia, anasukumwa. Kinachotakiwa ni kutii neno la Mungu na kusubiri majira timilifu huku ukimwomba Mungu. Anaiga matendo yako. Kama unapendaga kipindi hiki, utashangaa naye ghafla anapenda hicho kipindi. Kama sio unapenda, utashangaa. Hiyo ndio hali halisi ya ile program ya upendo ambayo Mungu aliiweka ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuwa ni mtu wa kuiga. Haleluya. Anakuwa ni mirroring wako, yani kama wewe ndio kioo, yani unachofanya na yeye anafanya bila kujua. Unaweza kushangaa akafundisha hata namna unavyoongea, kwa sababu ile hisia ya ndani, ile neurotransmitter inapeleka tafsiri katika matunda ya mwili ili yaanze kuleta dalili za kihisia. Na hii ni iko juu ya uwezo wa ufahamu wake, hawezi kujizuia. Bwana Yesu atusaidie sana. Jambo la tano, unapoongea naye anashangaa. Alikuwa ana sauti neno, anashangaa sauti amekwenda kwenye high pitch, sauti imekuwa mororo, imekuwa laini. Ni dalili ya kuonesha yule mwanamke kweli anakupenda kwa dhati na amekuchagua kuwa sehemu ya maisha yake. Sio amekuchagua yeye, ule mfumo ndio ulio detect kwamba wewe ndiye high pitch. Kama hata alikuwa na bass, unashangaa yake nawe baby, kasauti kanakuwa kwenye high pitch. Sio yeye, inatengenezwa na mfumo, kwa sababu ndani yake kunaumbika msisimko wa kipekee. Sauti yake inapanda, inakuwa laini. Ile sauti kuwa laini na kupanda, unashangaa anazungumza sauti ambayo hajawahi kuongea wakati mwingine, inakuwa na msisimko wa kipekee unatokana na zile kemikali za ndani ambazo zinaitwa norepinephrine. Norepinephrine ndio kemikali zinazotengeneza na kubadilisha sauti hizo, kuonyesha uwepo wako unasababisha hali ya kipekee na tofauti katika maisha yake. Sio ukasema ukiniona tu unalegezea sio yeye, kemikali hizo. Kundi la pili, haleluya, tumesema ni dalili 12 zinazogawanyika katika makundi matatu. Kuna yale makundi ya kibiolojia au tafsiri za kimwili, lakini kundi la pili ni dalili za kiakili na za kiakili, za kihisia na kisaikolojia. Na hizi mara nyingi zinatafsiri umuhimu wa uhakika wa maisha ya kudumu na yule anayempenda. Na dalili hizi zinaonyesha jinsi unavyochukua nafasi na kwamba yule mtu kisaikolojia ameona uhakika wa usalama kwako na katika maisha yake kwamba yatakuwa ya kudumu na wewe. Sasa dalili ya kwanza, anakuwa anaonyesha aibu kila anapokuona. Anaona aibu aibu namna hii, anaona woga kukutazama. Haleluya. Anaona aibu hata unapomwambia neno. Ndio pale sio kama watu wanaongea, unamkuta mtu anaandika chini na mguu, anajikunyakucha vidole, anatafuna, vinaweza vikaisha.
Kuonesha aibu ni kutokuwa huru kabisa kuonesha anajali sana kuhusu wewe. Yaani anaonyesha pale, anatengeneza kukuonesha anajali sana kile unachomwambia. Anajali sana maoni kuhusu wewe. Anaonesha upendo wa dhati unaoambatana na hofu ya kukupoteza. Anakuwa hana uhakika kwamba kweli unachokisema umekusudia ama unamdanganya. Kwa hiyo anaona aibu kukubali haraka haraka. Anaona aibu, sio kwamba anataka kujiridhisha kwamba kile unachosema umekusudia kweli na kitamletea utulivu, amani na kudumu. Kwa sababu tayari mwili wake, ile programu ishakuona wewe ni mtu wa thamani katika maisha yake. Dalili inayofuata ambayo itakuwa ni ya sita sasa, anatafuta uhakikisho wa utulivu. Anatafuta kuona chanzo cha usalama. Sasa katika hilo ndio pale inakuja zile dalili. Unashangaa anaweza akakupigia simu hata mara 5 kwa siku. Baby, umekula? Ama wakati mwingine atafuta tu swali la uchokozi. Nilikuwa nakukumbuka hivi, ulishaenda darasani? Na kama ukimwandikia message ama ujumbe, anarespondi haraka, na kama alichelewa kwa shughuli fulani, akija ataanza kwa samahani nyingi. Anatafuta usalama, anataka kujua mwenendo wako, wapi unaenda. Usimtafsiri kwamba ana wivu. Anatengeneza secure yake, inaitwa secure base. Anataka kuona wewe ni kimbilio salama kwenye maisha yake. Anataka kuona wewe ni chanzo cha utulivu wake wakati wa shida. Anataka kupata uhakikisho na ule muunganiko wenu ni ukoje. Usifikiri anakusumbua. Unaweza kukupigia dakika 5, dakika 2 tena. Anataka kuona utulivu, anataka usalama. Anaweza akakupigia simu, akakwambia ilijipiga, lakini kwa ni vibaya kukusalimia. Sio imejipiga, amekupigia. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili ya saba, anakuwa mwepesi wa kutoa siri zake kwako. Kwa sababu amekupa kiwango cha juu cha uaminifu. Anaweza kukuhakikishia kila kitu kwamba mimi niko hivi, mimi niko hivi. Anakuhadithia ndoto zake, anakuhadithia hofu zake, anakuhadithia anayoyataka, anakuhadithia asiyoyataka. Anaonesha kwako ana uaminifu wa kina, kwa sababu anakutambua wewe ni nyumba ya hisia ya kwake. Na anajua kwamba akikwambia tayari amejificha, wewe una suluhisho maalum. Huyo ndio dalili za mwanamke anayekupenda kwa dhati, ambayo anasukuma na program ya kimaumbile aliyoumbiwa na Mungu. Lakini dalili nyingine ya kuonesha huyu mwanamke anakupenda, anakuwa hana hofu kukutambulisha kwa watu wake wa karibu. Hata kama kuna watu wanafanya nao biashara za mabilioni, atakutambulisha kwake. Atakwambia huyu ni mtu wangu fulani, ni rafiki yangu, tuko hivi. Haoni aibu kukutangaza mbele za watu, hata mbele za mabosi wake, mbele za marafiki, asema huyu ndio rafiki yangu, hivi na hivi na vile. Hizo ni dalili za mwanamke anayekupenda kwa dhati. Anakuweka wazi kwa marafiki zake. Akiongea na marafiki zake hawezi kusema maneno matatu bila kutaja wewe, akikusifia kwa mazuri na sio kwa mabaya, hata kama una mabaya. Maanake ni anatengeneza ulinzi ili hawa watu wasije wakamgeuka, ili na wao wamsaidie kukulinda. Haleluya. Anahitaji ule uchaguzi wake ukubalike kwa rafiki zake, kwa jamii zake na kwa ndugu zake, kwa kuwa amekuona wewe ndiye mwenzi thabiti wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema hatua ya tatu ambayo ni dalili na tabia za dhamira. Anataka kuona ahadi za kudumu. Sasa hii inaonyesha nia yake thabiti, sio tu kwamba anakutaka kwa mambo ya starehe na mapenzi, anakuhitaji kwa ajili ya uwe naye kwa muda mrefu, ili apate kujiridhisha uchaguzi aliyoufanya ni halisi na sahihi. Jambo la kwanza, dalili hii, anakupa kipaumbele katika mambo mengi. Anajibu jumbe zako za simu haraka kwa umakini, licha ya kuwa na shughuli nyingi. Ukimpa kazi anaitekeleza haraka. Anakupa kipaumbele, anaweza kuahirisha mambo yake ili atimize la kwako.
Hiyo ni dalili ya tabia zinazoonyesha huyu mtu anakuhitaji si tu kwa kutembea tembea, anakuhitaji kwa ajili ya maisha ya muda mrefu. Dalili nyingine, anakujumuisha katika mipango yake ya baadaye. Kama anataka kujenga nyumba, kwamba hichi kitakuwa chumba chetu, anaondoa ule umimi, anasema hiki tunafanya hivi, atafanya hivi. Anazungumzia matukio ya baadaye, anazungumzia watoto wetu watasoma shule, hata kama hujamwambia unataka kumwoa. Hii ni kukuonesha yule mwanamke anakupenda kwa dhati. Anakuambia watakavyopata likizo, watakapokwenda, anakuuliza hivi, na mimi kutakuwa kuna kwenda kule kwenye nani kuangalia mbuga za wanyama, na mimi niende. Anataka na unamuuliza labda mnaenda na nani, ukisema mimi bwana hapana sisikii vizuri, anaona basi hamna, mimi nitaomba tu hela, sitaenda. Anakujumuisha katika mipango yake. Hizo ni dalili za kujua mwanamke huyu anakupenda kwa dhati. Anakuonyesha anataka ushiriki katika mipango ya baadaye ili na wewe uchangie katika kile ambacho ni baadaye yenu. Anaanza kutumia maneno sana, sisi tutaenda, anaondoa mimi. Hii inaashiria kwamba amefanya uchaguzi wa kiakili wa muda mrefu na amekuchukulia wewe kama sehemu ya maisha yake ya baadaye. Jambo la tatu, hizi ni tabia, anakuwa na wivu wa ulinzi kwako. Sio kwamba amezidi wivu, anakulinda, anakulinda, anaonesha tahadhari, na anakuwa hata kama hujamwambia unampenda, ukiwa na mwanamke mwingine anakutania, lakini kukutania kunakoonesha hakufurahishwa na kile ulichokuwa nacho na yule mwanamke mwingine, kwa kuwa amekuona wewe ni rasilimali yake ya kudumu ya maisha yake. Kwa hiyo anajaribu kuweka mbali vitu vinavyoweza kuwa virus ya kuharibu ule uhusiano wenu. Analinda umiliki wake kwenu. Na hili tendo huwa linaunganishwa na homoni ya vasopressin, homoni ya ulinzi na kiambatanisho. Lakini jambo lingine la nne, anakuwa tayari kujitoa kwa ajili yako. Yuko tayari kukusaidia kwa rasilimali, yuko tayari kukusaidia kwa muda wake, ushauri, hata fedha. Ukiwa na shida fulani, ile shida na yeye imemgusa, ukilia naye analia zaidi. Yuko tayari akakope, akauze chochote kwa ajili yako. Hii ni dalili ya kuthibitisha yule mwanamke anakupenda kwa dhati. Hii ni kuonesha kwamba anakukubali kama sehemu na wewe ni timu yake ya maisha ya baadaye. Yuko tayari kuwekeza kwako kwa dhati na yuko tayari kuachilia kila kitu kwa ajili ya maisha yako. Mtumishi wa Mungu popote ulipo, hizi dalili zinapotokea usichukue kama mtaji. Ona ya kwamba ni kusudio la kimungu kwa ajili ya mambo sahihi ya kesho yenu. Badilisha mtazamo. Nitakuja kukutolea dalili za mwanamke asiyekupenda kwa dhati au anayekupenda kwa mambo fulani. Atakuoanisha kwenye matukio tu fulani kwamba leo tutoke auti, yani anakufanya kama mdori wa kuonekana, lakini sio katika namna ya kuishi naye. Hiyo nitaendelea kukufundisha kesho na kesho kutwa. Mungu akubariki. Hii ni ya episode ya 3, washirikishe wengine, lakini unaweza kutuunga mkono kwa kusubscribe, kwa kushare na kucomment. Lakini tunaamini ya kwamba umejifundisha. Unaweza ukatuuliza maswali, tutakujibu, na Mungu wa mbinguni akubariki. Ninasubiri comment yako, ninasubiri like zako, ninasubiri subscription zako. Mungu akutunze na akubariki mpaka wakati mwingine. Ni mimi rafiki yako na ndugu yako Daniel Kitua, mtumishi wako. Amen.